Fegi hapa. Eh? Nani nyekundu?
Kaka, habari?
Safi habari.
Nini?
Naweza nikatoa milioni 3.
Ya, unaweza ukatoa.
Brother, oa, eh.
Namba ya wakala.
Tigo ya nani?
Oa.
Voda, voda, voda.
Unaweza ukatoa namba hiyo.
Sawa.
Wewe brother, mbona nipe fegi mwanangu, unaanza kunipanga, unaanza kuwasikiliza wasikiliza hawa.
Sasa hela hujatoa, wewe una nani?
Ila ah, kama vipi kausha babu? Kwani nini? Kausha.
Hamna noma, hamna noma, wewe nenda.
Ya.
Wewe vipi wewe? Jina.
Naambia nipe fegi unaanza kuzungua zungua.
Bado Kinguti.
Ya.
Sani Kinguti.
Ndio.
Oh, Kinguti, Hasani.
Ndio.
Okay. Milioni 3.5 umeongeza hapo.
Nimeongeza.
Sawa. Sasa hela ndefu, hauna hata kibahasha nikuwekea kwenye kimfuko mfuko? Unaweka mfukoni?
Niweke kwenye bashi kama unaenda. Haya kaka. Kazi njema eh? Ah.
Kama inachangamka hivi. Sisi tumeanzisha hii biashara, tumeingia mtaji wa 200,000 sasa hivi unaona. Na mimi siku kama ninakuwa sipo kazini nakuja kujisaidia. Maana biashara inaenda vizuri na mchele. Huyu naye hata sigara hajachukua. Wauni hawa.
Halo.
Eh, mwanangu we.
Safi mwanangu, niambie.
Ah, nimekutana na yule msela mwanangu anatoa hela kwa wakala pale mwanangu, nilikuwa nachukua fegi.
Ah. Yule mshikaji mmoja hivi. Hii barabara maskani si ndo njia yake yule mwamba.
Yaani ile ile njia ndo wanapopitiaga. Ile ile njia. Eh,
Basi ana noma mwanangu, yule mwamba mimi namsoma kama vipi sasa cha msingi. Wewe njoo faster utanikuta maskani, afu tuje tulete mchongo wa kueleweka. Si unajua saizi mafuta yamepanda bei mwanangu, hali ngumu. Usafiri tu kutoka hapa hadi sehemu fulani tunalipa shilingi 10,000. Kwa hiyo cha msingi njoo maskani mimi utanikuta.
yani chapu na mimi nakuja, yani chapu. Sasa hivi yani, sasa hivi nakuja yani mle mle. Natimba. Oh. Oh mwanangu. Kaka.
Fresh, niambie.
Shwari. Mchongo, nimeshakuelezea mchongo tayari kila kitu. Eh?
Sasa sikiliza. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Acha mambo yako ya kitoto na kila siku nakwambia unakuwa mkaa hapa tuongee mambo ya msingi.
Mwanangu unafeli.
Sasa sikiliza.
Unafeli.
Sikiliza nikwambie. Mchongo umeleta mwenyewe.
Eh.
Sawa. Ile kilo safi.
Kama kawaida.
Umeleta dili maskani. Sasa tabia zako za uoga uoga kama unaogopa ogopa sijui unaenda huku dili limekuja unakimbia kimbia, mimi siogopi kufa kwenye hela.
Si umeniambia niwahi mwenyewe, si umeniambia niwahi. Chapu nimeshafika hapa. Faster.
Cha msingi, cha msingi.
Maliza.
Cha msingi. Sana kuja. Sitaki masuala ya uoga uoga. Kama unaogopa ogopa mwanangu unaleta sijui unaingilia huku natokea huku, masuala ya uoga uoga mimi sihitaji. Nachotaka kuwa kama
Kamanda.
sawa. Cha msingi ndio hivyo.
Eh.
Anakuja tunachukua
Hela.
Hem, piga kwanza hiyo, sasa mambo yako.
Nipige moja.
Wewe piga kwanza hiyo. Anakuja tunachukua.
Hela.
Bye.
Sio unakaa unaogopa ogopa.
Nakubali kamanda.
Eh. Ndio. Ah, nimeshapokea. Kama kawaida yangu. Kwa didi kama hizi unazonipa ni jambo zuri sana. Maana mimi kuua ni swala kawaida tu. Sio wale watu 16 wote nimepiga chap. Na hapo niko mpana, nimeshatoka Mbeya muda mrefu. Nimepokea milioni 3 zile tayari. Madili kama hayo ndio madili mazuri. Ndio madili mazuri. Ah, kama kuna kazi nyingine nipe. Nipe tu mheshimiwa. Maana mimi swala la kuua ni swala la kawaida sana sana. Na nikiamua kuua naua kweli. Siwezi kuacha hata kidogo. Niliwachapa watu 16 wale na watatu nimewapiga juzi tu hapa. Shida. Hao vijana vipi? Mbona wana shida gani hao? Hao vijana mtaani. Chana.
Sikiliza. Masuala kwa wewe unataka kuniua, si ndio maana yake?
Nataka kukuua vipi wakati wewe mwenyewe?
Unataka kuniua nauliza kwa sababu wewe ndio umeleta mchongo, au sio bwana? Umekuja ndio jamaa yako. Sasa alikuwa anazungumza mambo ya kukasha watu 16, unataka mimi nikamkabe afu kibaya zaidi mimi unaniweka mbele, unanitoa chambo.
Mimi mwenyewe nilimsikia pale.
Ulimsikia nini? Ulimsikia nini?
Watu 16 ameua.
Kumbe sasa ina maana wewe ulikuwa mjui kama jamani muuaji, afu unakuja kunipa mimi mchongo ili mimi niende nikapata matatizo.
Abi sina kujua brigedia kamanda.
Brigadia wapi? Brigadia wapi? Wewe umekuja unataka tutende mchongo fresh, afu mimi naenda unaniangalia tu mwanangu. Kumbe
Sasa mwanangu mimi sinakubali kamanda, au una lolote wewe?
wewe hata mambo yako ya kiboya fala tu wewe. Siku nyingine mwanangu, kama unasikia huyu mtu ni muuaji, usilete dili.
Lile wewe ulikuwa umesema uko kwenye arosto pale kijiweni umetulia mwanangu.
Usilete dili. Ah.
Mimi nakuletea deal unaanza uniona zoba.
Dili unataka kuniua mwanangu, unataka kuniua. Alafu kwa nini wewe unisogeze mimi mbele? Wewe unafikiri Ukraine hapa eti mwanangu?
Yaani paka
Hata mambo yako ya kiboya wewe.
wapi? Unafeli tatizo dili.
Hebu nipe simu yangu kwanza.
Simu.
Lete simu.
Naye. Subiri sasa.
Sasa masuala yako ya kijinga kijinga. Lete simu hapo.
Mwanangu sasa unabeba mwanangu, leta mzula huu mwanangu.
Oya, wewe umenisahau karavuza, umenisahau si ndio?
Shika simu yako.
Mimi na historia, nimewahi kumkimbiza mbwa mpaka mbwa akafa, mbwa akachoka mwenyewe.
Sina kukubali, nakukubali brigedia, shika simu yako hiyo hapo sasa, usinizingue mimi.
Umeelewa? Nigei buku.
Ah.
Nigei buku, umenipotezea muda wangu.
Yaani
Alafu mimi naongea unacheka, si ndio? Mimi naongea unacheka. Lete buku. Nigei buku hapo. Lete mkanda kwanza. Unanipotezea muda, lete mkanda. Lete mkanda.
mwanangu anachukulia hize mwanangu.
Na historia.
Hize, wanachukulia hize mwanangu.
Nimewahi kumkimbiza mbwa toka Mpanda Girls mpaka Sitalike. Mbwa akafa mwenyewe.
Nakukubali, nakukubali.
Kaishiwa pumzi, kidume nipo tu. Alafu nataka kuleta mambo ya ajabu hapa.
Mwanangu anachukulia hize mwanangu.
Lete mkanda. Mambo ya kijinga.
Hamna shida, sio kesi, sio kesi, swala sio swala. Nakupa mkanda.
Unataka kuniua mimi?
Mkanda tu nakupa, niachie sasa.
Lete mkanda. Lete.
Niachie sasa, sio kesi, sio swala hili.
Lete shati. Achia shati.
Ah. Sasa mwanangu hapo umechokoza.
Ona nimechokoza nini?
Hapo mwanangu umechokoza, mimi nakwambia umechokoza.
Karavuze.
Subiri mwanangu, nakugesha.
Sikiliza pepo.
Nakugesha.
Mimi ni mtu wa peponi moja kwa moja.
Nakugesha.
Ni mtu wa pepo?
Nakugesha.
Ni mtu wa peponi.
Niachie.
Kwa hiyo sitaki shari na wewe.
Niachie sasa.
Lete shati.
Niachie sasa, nakugesha. Mchongo mwanangu. Afu wewe mwana tu. Mwana tu.
Lete shati. Mwana nini? Unataka kuniua mimi?
Sio mchongo huo.
Unataka kuniua nauliza?
Sio swala dati, sio swala. Mimi nakukubali hivyo, sio swala.
Lete. Siku nyingine lete dili la maana.
Shati tu. Shati tu.
Siku nyingine lete mchongo wa maana. Sio kutaka kuniua mimi.
Mchongo wa maana mwanangu wa dati, katu pale tumeongea vizuri, nimekupigia hadi kwenye simu pale babu.
Sawa, sasa ndio unataka kuniua mwanangu, unataka kuniua.
Nitakukuua wapi babu? Kwani wewe kusikia kwani tulikuwa wote wawili?
Nenda zako huko.
Nakubali.
Wewe nenda. Siku nyingine mwanangu usinipotezee muda, usinipotezee muda. Sijui umenisoma vizuri.
Nakubali, nakubali.
Samaki poli wewe. Wewe siku unaleta michongo ya maana, unajuta jitu linaua watu 16.
Tutakutana mwanangu, utanikuta kule ndo utakapoona.
Mtu mwenyewe yule umeleta dili.
Utanikuta kule babu.
Wewe nenda, amba mtu mwenyewe unaleta dili hana kisogo, ana akili mbili yule.
Naenda.
Sababu binadamu ana akili hizi.
Utacheki mwanangu, utanikuta kwani kaongea na damu chafu.
Nenda kaongea nao, damu safi, damu chafu, utajua mwenyewe.